Ambao ni mradi utakuwa mahususi kwa ajili ya vijana wa Zanzibar, na mradi huu utakuwa una lengo zaidi ama umejikita zaidi katika sekta ya ujasiriamali wa usanifu bidhaa mbalimbali ambazo vijana watakuwa wanafanya, na utawasaidia pia vijana kuweza kuwakutanisha na wadau ambao wanahusika katika masuala ya utoaji wa fedha, jinsi ya kuwawezesha wao kuweza kufanya vizuri zaidi katika biashara zao ama katika vitu ambavyo wanavizalisha ili kuweza kufanya bora zaidi. Na mradi huu utakuwa katika Magharibi A na B, na kote huko tutaenda kwa ajili ya kutafuta vijana na kuwaweza kuwaweka katika mradi huu na kuendelea nao. Tunachoweza kuambia vijana kwamba wajitokeze kuweza kujiunga katika huu mradi wetu, na kiukweli wajitahidi kuweza kutumia hii fursa vizuri ili iweze kuwaletea maendeleo kama ambavyo tunategemea iwe. Matarajio yetu katika mradi huu ni kuwawezesha vijana kuweza kujitegemea wao zaidi katika kujikuza kibiashara, na pia kuweza kuvumbua ajira mbalimbali kwa vijana, na pia kuweza kusaidia jamii katika namna moja ama nyingine kujiongezea kipato na kukuza uchumi wao. Mradi wetu utaweza kupata vijana 40, na hao vijana watakuwa wenye umri wa miaka 18 mpaka 35.
Ni mradi ambao kwa namna moja ama nyingine unalenga kuwasaidia vijana wa Kizanzibari katika kuhakikisha wanafanya kilimo ambacho chenye tija kwao na kwa taifa kiujumla. Kwa hiyo ni mradi ambao unaleta taswira nzuri kwa vijana kwa sababu utaweza kuwasaidia wao kuweza kupata maarifa mazuri ya namna gani wanaweza kufanya kilimo ambacho kitakuwa na tija, kuanzia kupata mafunzo, kuanzia kupata vifaa, kuweza kuunganishwa na taasisi mbalimbali za kifedha ili kuweza kupata fedha zitakazowawezesha wao kufanya kilimo kizuri zaidi. Na
Kiupande wa huu mradi kiukweli ni mradi ambao utakuja kuwasaidia sana vijana, na sio sana vijana lakini pia watu ambao wapo kwenye mazingira magumu. Kwa mfano tukishuhudia kwenye kesi ya kilimo, kilimo tunaweza kama kutoa fursa kwa watu wengine ambao mbali na vijana, tuchukulie mfano wanawake, ambapo anaweza kutumia vitu mbalimbali katika kuweza kuinua kipato chao cha kila siku. Tuchukulie mfano kwenye kilimo. Kilimo tunaweza kuzalisha mbolea sisi wenyewe kama wenyewe bila kutegemea sana kwenye mbolea zile za viwandani. Kwa hiyo tunaweza kuzalisha mbolea kwa kutumia taka za vyakula ambazo tunatumia majumbani ili kuweza kuzalisha mbolea na kuzitumia kwenye kilimo hicho.